Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumatano ya tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2025 ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Watakwenda kucheza mechi yao ya mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC wakikaribisha Pamba Jiji kutokea katika mkoa wa Mwanza, ambapo ikumbukwe Pamba Jiji tayari wameshacheza mechi katika ule mzunguko wa kwanza na kuweza kutoa sare. Kwa hiyo utakwenda kuwa ni mchezo wa mzunguko wa pili kwa upande wa Pamba Jiji, lakini kwa upande wa kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club utakwenda kuwa ni mchezo wa kwanza wakianza safari yao ya kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club unaamini Yanga itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Pamba Jiji ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza kwa upande wao ligi kuu ya NBC, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie kuelekea katika mchezo huu, je, unaiona klabu ya soka ya Yanga ikienda kuibuka na ushindi wa mabao mangapi dhidi ya Pamba Jiji? Ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona Pamba wapo katika nafasi ya 8 wakiwa wamecheza mchezo mmoja, wameweza kutoa sare ya bao 1-1 wakiwa na alama 1 katika nafasi ya 8 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC, lakini wanakutana na Yanga ambayo bado haijafanikiwa kucheza mchezo wote. Lakini msimu uliomalizika Pamba Jiji ya Mwanza na kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club waliweza kukutana katika michezo miwili ya ligi kuu ya NBC, ambapo michezo hiyo yote miwili Yanga waliweza kufanikiwa kushinda kwa mabao. Mechi ya kwanza walishinda mabao 2-0 wakiwa nyumbani, lakini ugenini wakaweza kushinda mabao 3-0. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu Yanga amepata ushindi 100% dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Pamba Jiji. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Pamba Jiji ukiwa ni mchezo wa kwanza kwa upande wa kocha, hapa tukienda kumuongelea Romain Folz kwa sababu unakuwa ni mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu ya NBC tokea Mfaransa huyu ajiunge na klabu ya soka ya Yanga. Hatimaye ameweza kuweka hadharani kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Pamba Jiji kutokea katika mkoa wa Mwanza. Kwa mfumo ambao atakwenda kuutumia kocha huyu ni mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu amekuwa akiutumia mara kwa mara katika michezo ambayo tumetoka kumshuhudia kocha huyu akiicheza. Kwa upande wa eneo la goalkeeping ama goalkeeper ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu, hapa atakwenda kusimama Djigui Diarra, Stone Protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Eneo la fullback namba 2, Young Africans wanatarajia kuanza na mchezaji anaofahamika kwa jina la Israel Patrick Mwenda, miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na consistency ama kiwango kizuri tokea wapewe mechi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Eneo la fullback namba 3 atakwenda kuanza Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa mara ya kwanza Tshabalala anakwenda kuanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans. Lakini eneo la center back namba 4 anatarajia kusimama Big Brain Defender Yan Dickson Job the Shark, miongoni mwa mabeki ambao wanacheza mpira kwa ustadi wa hali ya juu. Center back namba 5 atakwenda kusimama Ibrahim Hamadi Bacca, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini katika eneo la midfield wa chini, yani kiungo namba 6 atakwenda kusimama Azizi Andambwile, miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wamekuwa na kiwango bora sana na kuliziba pengo la mchezaji Khalidi Aucho. Katika eneo la winga namba 7, klabu ya soka ya Yanga wanatarajia kuanza na Maxi Nzengeli Mpia, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika kiungo kile cha klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini eneo la kiungo namba 8 hapa klabu ya soka Yanga wanatarajia kuanza na Mudathir Yahya Abbas, miongoni mwa wachezaji ambao nao pia wanafanya vizuri. Katika eneo la mshambuliaji namba 9 ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ni mwana mfalme Prince Dube, miongoni mwa wachezaji ambao wanaaminiwa na kocha Romain Folz. Lakini katika eneo la kiungo namba 10 hapa anatarajia kuanza mchezaji anayofahamika kwa jina la Mohamed Doumbia, huku eneo la winga namba 11 akienda kuanza Pacome Zouzoua le Professor. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Pamba Jiji. Tuambie kwa kikosi hiki, je, unaiona Young Africans inaenda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.